Naam, nyumba.
Simba. Kwa zaidi ya miaka milioni 3 iliyopita binadamu wa kale zaidi aliishi hapa Ngorongoro. Ndio maana sisi binadamu tunasema hapa ni nyumbani kwetu.
Ah, kwenu Ngorongoro eh?
Ndio.
Sio nyie binadamu tu ambao kwenu ni Ngorongoro, hata sisi Simba kwetu ni Ngorongoro. Na safari hii kuelekea kilele cha wiki ya Simba, tumerejea nyumbani kwetu, tumerejea Ngorongoro. Hapa ndiyo sehemu ambayo sisi Simba tunajivunia kweli kweli, na haya ndiyo makazi yetu ya fahari. Na baada ya miaka mingi kweli kweli, mnyama amerejea nyumbani.
Yes, umeipata barabara sauti ya mnyama ama sauti ya mfalme wa nyika Simba. Ndiyo, Simba Sports Club wanaelekea kule Ngorongoro ambako wanaenda kuzindua jezi yao ama wanaenda kuzindua jezi mpya ambayo itatumika kwenye msimu mpya unaokuja wa 2026 2027. Huko wanaenda sio tu kuzindua jezi bali wanaenda kutambulisha pia na wachezaji kabla ya Agosti 8. Safari inaanza Agosti 2 ambako wanaenda kuzindua jezi, lakini pia watazindua na baadhi ya wachezaji. Wewe kama mwana Simba, wewe kama mpenzi wa soka, usiache kufuatilia channel yetu. Usiache kutufuatilia kwa maana sisi tutakupa kila update ambayo inaendelea katika safari hii ya kuelekea Ngorongoro kule ambako Simba Sports Club wanaenda kuzindua jezi, lakini pia wanaenda kutambulisha baadhi ya wachezaji. Yes, we all know that Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa na bado hawajamaliza, kwa maana dirisha la usajili bado halijafungwa. Kwa hiyo tutegemee kuona chochote, tutegemee kuona lolote likitokea. Nikusanue tu kwamba kuna baadhi ya wachezaji wakubwa ambao tayari wamejiunga na Simba Sports Club ambao tarehe 2 siku ya kuzindua jezi itakuwa pia ni siku ya surprise, big surprise kule Ngorongoro. Usikose, kama wewe ni mwana Simba unaweza ukafata utaratibu ukajiunga na ukasafiri pia ukaelekea kule Ngorongoro kwenda kuzindua jezi. Usikose furaha yako bwana. Na kukumbusha tu sisi ni Goja Media, lakini ili uweze kupata update zetu ambazo tunakuwekea hapa, make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ama kupata zile update zetu tunazokuwekea hapa. Na kukumbusha tu Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa sana, wamefanya usajili mkubwa sana. Yes, kama huamini tusubiri tarehe 8 siku ya utambulisho. Kuna wachezaji ambao watatambulishwa kama surprise. Nafikiri watashangaza wengi, kwa maana kuna watu wanachukulia poa, ila mimi nawahakikishia kwamba msimu huu Simba Sports Club wanavunja ukimya ama wanavunja unyonge ule. Wanavunja unyonge, wamechoka kuwa wateja, wamechoka kuwa wateja wa watani zao wa jadi. Kwa hiyo Simba Sports Club hii safari ya kwenda Ngorongoro sio tu kwa sababu ya kuzindua jezi huko, lakini pia Ngorongoro ni sehemu ambayo ni makazi ya Simba ama ni makazi ya mnyama Simba. Kwa hiyo wamemheshimisha mnyama Simba, wamerudi nyumbani kama kauli yao inavyosema kwamba wamerudi nyumbani kwenda kuzindua jezi huko. Ni moja ya ubunifu mkubwa sana ambao Simba wameufanya, lakini pia ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho Simba Sports Club wanaendelea kufanya, wakitangaza pia utalii wa nchi ama utalii wa Tanzania, kwa maana kule Ngorongoro kuna wanyama. Kwa hiyo na Simba Sports Club ni klabu ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana duniani, sio tu Tanzania, sio tu Afrika, bali dunia mzima ni inafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kitendo cha Simba Sports Club kwenda kuzindua jezi yao Ngorongoro ni kitu ambacho wameiheshimisha nchi, lakini pia wameheshimisha klabu ya Simba Sports Club. Endelea kuitegea masikio Goja Media, endelea kutazama ama kupata kila update ambayo tunakuwekea hapa, na ili uweze kupata update zetu hakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia, na ili uwe mwanafamilia sio lazima uzaliwe ndani ya Goja Media. We cha kufanya tu subscribe, lakini pia turn on all notification ili usipitwe na chochote, usipitwe na taarifa yoyote ambayo wewe unapenda kuisikia kwenye masikio yako. Yes, bye bye.